Mashabiki wavamia ukurasa rasmi wa Kings Music ambako baada ya wao kuweza kuposti ujumbe ambao kidogo ulikuwa na utata kidogo, ambako mashabiki wengi wa WCB wameweza kuingia katika ukurasa wao huo na kuweza kuongea na kukomenti vitu ambavyo havistahili, wengine wakaweza kutoa maneno machafu na vitu vingine kama hivyo. Ukurasa huo wa Kings Music ni ukurasa ambao unatumika kwa ajili ya kuweza kuposti baadhi ya wasanii wao, habari zao za kimziki na biashara yao ya kimziki kwa ujumla, na wasanii ambao wapo katika lebo hiyo ya Kings Music, ambako pia Alikiba pia naye ndo shughuli zake za mziki nyingi huwa anafanyia katika ukurasa huo wa Kings Music, ambako juzi waliweza kuposti ujumbe ambao kidogo ulikuwa na utata na vitu vingine kama hivyo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kubonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutafuta katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, kubwa lilo trending kwa wiki hii ni kuhusiana na kile ambacho wameweza kukifanya Kings Music kwa ujumla katika akaunti yao kubwa ambayo ni akaunti inayoshughulika na habari za mziki wao pamoja na wasanii ambao wapo katika lebo hiyo kubwa ya Kings Music. Wengi tunafahamu kwamba nchini Tanzania tuna lebo kubwa takriban tatu sasa ambazo zinaendelea kufanya vizuri na tunaziona mbali zaidi, na moja ya lebo ambayo inafanya vizuri ni lebo ya Kings Music, WCB pamoja na lebo changa ambayo sasa hivi inakuja kwa kasi sana, Konde Music Worldwide, ambako nao pia inaendelea kufanya vizuri katika mziki huu wa Bongo Flava, ambako tumeona kwamba lebo kubwa hizo zinamilikiwa na wasanii wakubwa barani, ambaye wasanii wakubwa nchini Tanzania. Nikizungumzia Kings Music unamzungumzia Alikiba King Kiba, lakini pia ukizungumzia Konde Music Worldwide unamzungumzia kijana ambaye ametoka pale WCB, unamzungumzia Harmonize Harmonenga, lakini ukizungumzia WCB unamzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe Simba, ambaye kwa sasa hivi yuko katika tuzo kubwa ya BET na anaendelea kufanya vizuri huko, na tunaomba Mungu kwamba tuzo hilo iweze kushuka hapa Bongo Tanzania. Bwana, katika ukurasa huo wa Kings Music wameweza kuandika ujumbe mzito. Of course tunafahamu kwamba Kings Music pamoja na WCB maelewano yao design fulani kama vile ni madogo na vitu vingine kama hivyo, na kama tunavyofahamu kwamba mahasimu wawili wale hawawezi kukaa katika zizi moja, ambako Kings Music wanafanya mziki wao na wao wanaamini kwamba mziki wao ni mkubwa kuliko mziki wa lebo nyingine yoyote, lakini pia WCB, WC Nenga nao wanaamini kwamba mziki wao ni mkubwa kuliko mziki wa lebo kubwa nyingine yoyote hapa nchini Tanzania. Hivyo ndio maana kunatokea mauzauza na vitu vingine kama hivyo katika swala zima la mziki mkubwa ambao wanaweza kufanya wasanii hawa nguli kutoka nchini Tanzania. Bwana, mashabiki hawakupendezwa na kile ambacho Kings Music waliweza kukipost katika ukurasa wao mkubwa wa Instagram ambao ndio unaendelea kufanya vizuri, lakini pia ujumbe ule umeonekana kama vile watu wengi hawajapendeza. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz anapenda kutumia neno la True Swahili Nation, ambako ni neno kubwa ambalo anapendaga sana kulitumia katika mitandao yake ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, lakini imekuwa tofauti baada ya kuona katika ukurasa wa Kings Music ambako nao pia wakaja wakatumia neno lile la Diamond Platnumz kuweka katika ukurasa wao, kisha wakaandika ujumbe mzito ambao ujumbe ule mashabiki wengi wameingia katika ukurasa huo na kuweza kutoa maneno machafu, hususani mashabiki wa Diamond Platnumz. Bwana, walianza kwa kusema kwamba True Swahili Nation, hii ni neno kubwa ambalo huwa anapendelea Diamond Platnumz kuweza kuliposti, naamini kuweza kuliweka katika mtandao wake wa kijamii. Lakini pia akaanza kwa kusema akaanza pale chini akaja akasema fact, akaja akasema hujabebwa na international collab, hajatumia Nigeria flavor wala amapiano, hajatumia vionjo vya Amerika, hana janja janja, hafanyi kiki, hati huruma zaidi ya kusimama na mziki wake na mashabiki zake, na wala hatumii nguvu kubwa kupush kazi zake, lakini anashinda matuzo ya kimataifa, anafanya mashow ya kimataifa, alafu yupo on top kwenye game miaka 18 sasa, hajawahi kushuka wala kuchuja. Ndio maana anaitwa mfalme wa mziki Afrika. Hicho ndicho ambacho Kings Music waliweza kuandika katika ukurasa wao mkubwa.
Wa Instagram ambao ndio unatumia kwa ajili ya kuweza kuposti baadhi ya kazi zao kubwa ambazo wanazozifanya Kings Music, ambako kuna wasanii wakubwa kama K-Tuga, Abdu Kiba na wengine pamoja na Alikiba mwenyewe na wasanii wengine wakubwa ambao bado hawajachipukia pale Kings Music. Bana, hili ilisemekana kwamba ni dongo ambalo limeweza kutupwa kwake Diamond Platnumz kwamba pengine Diamond anatumia janja janja katika mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana Kings wakaamua kuandika ujumbe mzito huo ambao ulikuwa unamlenga Diamond Platnumz. Bana, baada ya kusoma watu wengi wa mashabiki wa WCB kwa ujumla, of course hawakupendezwa na hiki ambacho kimefanyika. Kama tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko katika tunzo ya BET ambayo ameweza kuweza kuchaguliwa katika kitu kikubwa sana ambacho ndo tunategemea kwamba pengine ataweza kushinda na wasanii wakubwa ambao ameweza kushirikiana nao katika kategori hiyo kubwa sana ambayo amewekwa. Mashabiki wengi wameshuka na kuweza kuandika ujumbe mzito, wengine wakiweza kutusi, wengine wakaweza kusema kwamba Alikiba amezeeka, amechoka, hivyo anatafuta kiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wengine pia wametoa maneno makubwa machafu na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndio vitu kama hivyo ndivyo mashabiki walivyo. Unapokuwa na pande mbili ndipo mambo yanavyokuwa. Kuna timu Kiba na timu WCB, naamini timu Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Bwana, nikishuka katika comment za waraka huu ambao umeweza kuandikwa na Kings Music, comment bwana ni nyingi na wanazengo wameweza kutoa ya moyoni mwao. Bwana, kuna huyu wa kwanza anasema Alikiba wewe umezeeka, unaona unatafuta kiki. Lakini kuna mwingine anasema kwamba tokea umetoa ngoma yako haijafanya vizuri, sasa hivi unaamua kutafuta kiki ya kuweza kutokea. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba we ni mzee tu, bado unatakiwa kutulia nyumbani na kuweza kufanya shughuli nyingine na si mziki. Bana, huyo ni shabiki ambaye ameweza kutoa neno lake. Lakini kuna mwingine amesema hapa chini, Simba ni Simba tu, hata iweje hawezi kubadilika kuwa chui, ni Simba tu. Huyo ndivyo ambavyo ameweza kujibu. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba kiki zinatafutwa kwa njia nyingi sana kubwa. Of course Alikiba unatafuta kiki kubwa ya kuweza kumshusha Diamond Platnumz, lakini kwa design hiyo umefeli bro. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kusema uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Kinachotakiwa ni kuweza kufocus katika tunzo ambayo ameweza kuwekwa Diamond Platnumz ili iweze kushuka heshima Tanzania, lakini sio maneno maneno. Hivyo ndivyo ambavyo mwanangu huyu ameweza kuandika. Lakini comment nyingine kuna huyu hapa jamaa ameweza kuandika hapa chini kwa kusema kwamba Kings, sikutegemea kwa hiki ulichokifanya, kwa sababu naamini wewe ni msanii mkubwa na unaweza kufocus kwa kile ambacho unafanya, lakini sio maneno maneno na vijembe vijembe katika mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameandika. Lakini kuna mwingine hapa amesema, ninavyofahamu mimi ukurasa huu ni ukurasa wa kuweza kupromoti wasanii, lakini sio ukurasa wa kuweza kutupa vijembe, unafeli bro. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameweza kuandika. Kwa mwingine hapa chini nipite na hii comment ya mwisho ambako yeye anasema kwamba King Kiba tuko vizuri, tunachofeli ni kwamba tunafuata kile ambacho wanachokifanya wenzetu, hapo ndipo ambapo tunafeli. Huo ni mtazamo wake ambao yeye ameweza kuandika. Bwana, hizo ni komenti chache tu za wadau ambao wameweza kucomment baada ya King Kiba kuweza kuandika ujumbe huo mzito, ambako pia baada ya kuona kwamba wana WCB wengi wameweza kuponda na wengine wameweza kutukana na vitu vingine kama hivyo, wakaamua kuweza kufuta post hiyo katika ukurasa wao mkubwa huo wa Instagram ambao unatumika kwa ajili ya kuweza kuposti habari za wasanii na vitu vingine kama hivyo. Pengine admini wa ukurasa huo pengine aliteleza na vitu vingine kama hivyo. Of course tunafahamu kwamba wengi ambao wanafanya kazi pale Kings Music, wengine inaweza ikawa ni wapenzi zaidi wa mziki wa Alikiba. Kwa hiyo unapoona kwamba msanii wao design fulani kama vile anadolola, wanatafuta kiki za kuweza kumfanya akapanda juu kwa kasi na vitu vingine kama hivyo, lakini hatuamini kwamba Alikiba anaweza kuandika ujumbe kama huu na vitu vingine kama hivyo. Mimi hatuamini hicho. Kwa hiyo tunachoamini kwamba Alikiba ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana hapa bara East Africa kwa ujumla, na mziki wake ni mkubwa, na muda si punde anaweza kuja kufanya maajabu makubwa, lakini sio hiki ambacho ameweza kukiandika. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo habari imetrending kwa wiki hii, lakini habari zote hizi ziko katika HotChamber ya Msafi Media, ambako Chamber inakupatia burudani za wasanii na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa kutumia kwa jina la Msafi Media. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kutembelea katika chaneli ya Msafi Media ukasubscribe pale chini kwa wingi, utakuwa umeweza kupata update zetu mbalimbali zinazojiri kwa wakati. Lakini pia unaweza kushusha comment yako kwa kile ambacho unaona kwamba kiko sawa.